Hii Kariakoo yote mnayoiona na Ilala na Lindi, mtaa wa Lindi, mtaa wa Lindi nilikuwa nakaa, mitaa yote ya Samora, mitaa ya kote kwenye maduka kote, Wahindi wote wale kama hawajafa, nikifika tu wananifahamu na wananiita kwa jina. Nasikia wewe ushabadilisha kazi, maskini ya Mungu, nishakuwa mwembamba. Unafanya kazi gani? Unakuwa mwembamba hivi? Walizoea naenda pale dukani nagusa meza, nikasema siku hizi nafanya vitu vingine, sio vile vile wanafanyaga wanaoenda motoni. Kwa hiyo na sitaenda motoni. Nasema ndio. Unajua Mhindi ashindwako, lazima atakwambia Kiswahili kingine. Lakini nataka niwaeleze jambo moja. Ukifika dukani kwake saa ya kwenda kuabudu ala wao, duka inafungwa. Wangapi wanafahamu hiyo? Wangapi wanafahamu hayo? Je, sisi ikifika saa 10 unafunga kazi zako na kwenda kuabudu Mola Mungu wako? Inawezekana? Sisi ikifika, hata mtu huwa anasema, hata mtu kama naenda kuomba Mungu, unakuta naenda kama vile, yani kama na mikono naibeba kichwani, unabeba mikono kichwani kama mikono ni mizito, unakuta mtu anaibeba kichwani mikono alafu anatembea tu kwa unyonge, yani mtu anaenda kwa Mungu wake alafu anaenda kwa unyonge. Lakini wenzetu wakiwa wanaenda yani wewe acha tu. Sisi siku hizi tumesema hata hatumwambii mchungaji tunapokwenda. Hata nikiamua sehemu ya kwenda kukaa wiki mbili, kwani mchungaji atakufanya nini? Sitakufanya chochote, lakini Mungu atakufanya kitu. Nimesikia leo hata wale ambao hawapo, Mungu atawakuta huko. Siku moja iliwahi kutokea issue hapa mpaka saa 3 usiku tulikuwa bado tuko hapa madhabahuni. Ehe. Wale wote ambao hawakuja siku hiyo, sijui waliambiwa na nani, walijikuta hapa. Nimekaa siku hiyo mpaka saa 3 usiku, kuanzia asubuhi saa 2:30 mpaka saa 3 niko kwenye ibada tu, naendelea kukemea maovu, nawasaidia watu, naombea watu msamaha, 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 msamaha kama Musa, msamaha, msamaha kama Nuhu. Ndugu zangu, msamaha una mwisho. Mimi sio mkubwa kuliko Mungu wangu. Atakubananishia huko huko,